Sasa ugomvi, hizi changamoto, purukushani, kupigana vijembe, kuchambana kwenye chama, yani wazee sijui vijana sijui baraza gani sijui huyu kaja kakanusha huyu hiyo inatoka wapi kama chama kinaongozwa katika misingi ambayo inatakiwa kuongozeka?
Yeah. Mifumo, hakuna sehemu ambako mifumo. Wewe ushawahi kusikia baraza la vijana limekuja limemsema mtu fulani ndani ya chama, au baraza la wanawake, au baraza la wazee? Ila kwa maana ya structure yake, mimi ni mjumbe wa secretariat, lakini mimi sio secretariat. Mimi nikisema kitu haimaanishi secretariat imefanya nini, imesema.
Nimesema.
Akitokea mwenyekiti wa baraza la wazee huko Katavi amezungumza, haimaanishi baraza la wazee Katavi limezungumza. Kwa sababu ili baraza la wazee Katavi lizungumze,
Lakini samahani na kukatisha. Au sio kama mtu anakuwa mmoja, wanakuwa timu. Kama mnaona, yani unaona ni timu wamekaa hivi.
Wazee walikuwa wengi mpaka wanapigana makofi.
Yani mtu kakaa hivi ndo anayezungumza, lakini ana watu wengi wamekaa na watu unaona hamna anayepinga baada ya pale.
Sasa
Sasa hapo ndo swali linapokuja kwamba kuna nini hapo katikati?
alishasema katibu mkuu mwanzo wa nadhani kwa tarehe 11 mwezi huu alivyoongea.
Yeah. Tulikuwa hapo Global, yes.
Alisema kwamba watu wako kazini kuhakikisha wanaleta pressure kwa chama ili tuingie kwenye maridhiano. Ndio maana sikiliza press conference zote za hao wanao watazungumza, wataenda hivi, wataenda hivi, mwisho wa siku twende kwenye maridhiano. Huyu ataanzia huku, ataenda kushoto, kulia, anarudi nyuma chini, anamalizia twende kwenye maridhiano.
Maridhiano.
Sijui Heche, sijui kafanya nini, hela zimeenda, sijui amefanya nini, twende kwenye maridhiano.
Kwa hiyo mnaamini kwamba hiyo ni pressure?
Kwa issue kubwa hapa ni kutu pressurize tuingie kwenye maridhiano. Vikao vya chama vilishakaa. Hatuendi kwenye maridhiano bila mambo kadhaa kufanya nini?
Kutimizwa.
Kufanyika. Jambo la kwanza tulisema mwenyekiti wetu anatakiwa kuwa nje, na mambo mengine yote yanofanya nini? Yanayofuata. Bila hivyo kufanyika hatuendi. Mbona mnatulazimisha? Na endeleeni nao wengine. Endeleeni nao wengine. Endeleeni kufanya maridhiano nao wengine. Kwa hao wanaokuja wana nani? Kwanza wewe unaona kuna viongozi labda wawili watatu, wengine hata sio viongozi. Umeona kama yule mmoja wa kanda ya Pwani. Ameenda amejiita jina la mtu mwingine kabisa. Na yule mtu mwingine siku ya pili akaja akakanusha.
Ya, alitumia jina la mtu mwingine.
Kiufupi ni utapeli unafanywa.
Sasa hapo manake hilo ni kosa ambalo ni la kisheria kabisa hilo.
Ndio.
Chama mnafanya nini?
Sasa hilo ni jambo la, sio jambo la, ni yule mtu ambaye jina lake limekuwa impersonated.
Lakini kupitia chama na mtu yuko pale anakuja kwa mwamvuli wa chama.
Hatua.
Na mimi kama mimi huwezi kuniita kama bana Tito kama Tito ukaniita bana na press yangu, nitakuuliza ni ya nini? Nazungumza mambo ya kichama, nitakuja. Lakini wewe kama wewe hauji tu kwa mwamvuli kwamba mimi ni Tito nakuja kuzungumza. Kama chama sasa kuna hiyo ya mtu binafsi, hiyo sawa, tunakubali. Lakini kama chama, kwa sababu kinachochafuka sio yule, ni chama. Na hata sasa hivi mnakabwa koo ni kwa sababu ya kinahusishwa chama, anahusishwa makamu mwenyekiti pale. Karibu sana.
Chama tuna vita nyingi za muhimu sana za kupigana. Hauwezi kuletea vita yako ya kijinga ukataka kututoa kwenye vita kubwa ambayo ni ya msingi. Muda wetu ni mchache, tuna rasilimali chache, tuna vita za msingi tunazopigana nazo. Katiba mpya ndio vita yetu namba moja. Ndio mission yetu namba moja, kuhakikisha kwamba tuna katiba mpya ili kurudisha utawala wa kisheria kwenye nchi yetu. Kwa hivyo kitu chochote kinachokututoa kwenye huu mstari, na kwa sababu tunafahamu hizo zinaletwa ili kututoa kwenye mstari, hatuwezi kuingia kwenye huo mtego.
Mstari.
Lakini wana
Sisi tuna stick pale pale. Kila tunachokifanya lengo lake, mwisho wake tupate katiba mpya, nchi iwe na utawala wa kisheria. Kwa ukituletea vita nyingine hapa ambayo tunafahamu kabisa, unajua mtu ambaye amepewa rushwa kufanya kitu fulani, unaelewa, hauwezi kulizovu naye kitu, kwa sababu anachokitumia pale hata sio akili yake. Ni ile inducement ya rushwa. Na katibu mkuu alishasema hawa watu wanapewa, hawa watu wanaofanya press tunawafahamu maisha yao wakiwa Chadema, uwezo wao, uwezo wa kutumia milioni 2 kufanya press conference. Na mtu unaona kabisa hii milioni 2 kwake ni hela muhimu sana, ni hela kubwa sana, ingeweza kusaidia mambo yake mengi, lakini anafanya press conference. Huwezi kuona press conference hiyo hiyo anafanya kwa ajili ya mambo mengine ya msingi. Mbona hafanyi press conference Kushinikiza mambo kadhaa kadhaa ambao chama tumekuwa tunapigania. Ila when come to hii kitu ambayo inakuja inaleta madhara negative somehow, sio kiivo kwenye chama chetu, basi anatumia nguvu nyingi na vihela ambavyo wamepewa. Kama vile katibu mkuu alisema, hawa watu wanapewa hela ili waweze kufanya hizo press conference, kuongeza shinikizo kwa chama kuweza kutoka kwenye maamuzi yetu ya awali kwamba hatuendi kwenye maridhiano bila misingi kadhaa kadhaa kuwa imefuatwa. Na hata wafanye press conference 1200, 5000, 10,000, so long as tunafahamu Watanzania wanaamini na wanawapuuza, sisi hatuna muda wa kuwazingatia. Tunabaki kwenye focus yetu ya msingi.
Samahani, mnisaidie kwanza kitu kimoja. Umezungumza vyema kwamba haiwezi kuwaondoa kwenye focus yenu ya msingi, lakini unajua kwamba uongo ukisemwa sana mwisho wake unageuka unakuwa ukweli. Sasa tukizungumzia kama hizo shutuma kila siku wanaibuka viongozi wenu mbalimbali wanazungumzia, alafu nyinyi mnapuuza. Hilo yani hilo limekaaje?
Hatupuuzi. Katibu mkuu alishatoa ufafanuzi. Sasa watu ambao ni vichwa maji hawataki kuelewa.
Sio wote wanaelewa.
Wanafahamu fact. Wanafahamu fact ila hawataki kuadmit hiyo fact. Utafanya nini? Mtu unamwambia kwamba hii ni kalamu, na yeye unafahamu kabisa, anafahamu kwamba hii ni kalamu, Lakini anasema hichi ni kijiti.
Hicho kijiti.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuhudumie.